Ibada ya hija kwa waumini wa Kanisa Halisi la Mungu Baba imekuwa ni sehemu ya utamaduni ambayo imeendelea kufanywa katika kipindi cha kila mwaka, ikiwa sehemu ya mkakati wa kuimarisha matendo mema ambayo yamekuwa yakifundishwa na kanisa hilo. Mara baada ya kufika katika mkoa wa Kigoma, waumini kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania wakapata fursa ya kufanya ibada hiyo ikiwa na lengo la kumshukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu yale ambayo yamejaliwa kuwa mema kwa wanadamu.
Basi wakiwepo mahali hapa, tunainua kazi alizofanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli, elimu kwa wote, afya kwa wote, uzima kwa wote, umeme kwa wote, barabara nzuri kwa wote, maji safi na salama kwa wote, madini kusaidia wote, vitu vya thamani kusaidia wote. Bustani mpya tunamkabidhi Mungu Baba aliyemuumba yeye mwenyewe ndiye aliyemchukua, maana tunajua hakuna mtu aliyekuwa ana uwezo wa kumgusa kazi hizo alizofanya. Tunakukabidhi wewe Mungu Baba, ndiye umpatie rais aliyepo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aziendeleze na wasaidizi wake waziendeleze. Tunashukuru kwa kuwa hayo yametendeka kwa damu safi nyeupe imekuwa hiyo.
Mzee Kilonzo Dunia ni mwenyekiti wa baraza la wazee katika mkoa wa Kigoma, akiwa ni miongoni mwa wageni waliohudhuria katika ibada hiyo, hakusita kueleza yale yenye umuhimu katika kuimarisha umoja, mshikamano kwa manufaa ya taifa na waumini wa dini mbalimbali bila kujali itikadi na tofauti zao za kiimani.
Ninafikisha ridhaa ya watu wazima waishio mjini hapa katika kuridhia hafla hii ambayo kama ambavyo tunavyoishuhudia leo, kwa vyovyote imezidi kidogo vile ilivyokuwa wakati uliopita, lakini tunaiombea iwe kwa upana mpana zaidi siku zijazo.
Akiwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo ya ibada, OCD wa Kigoma Ujiji Ferdinand Bundala hakusita kuwataka waumini wa dini mbalimbali nchini kuendelea kudumisha amani na mshikamano uliopo katika taifa ili nchi iendelee kupiga hatua za kimaendeleo ambayo imeyakusudia.
Ni maombi na kuliombea taifa ndio haja kuu iliyokuja kwa ajili ya umati huu. Ni jambo la kujivunia ukiona watu hao wamepoteza muda wao, wametoka kule kwa ajili ya kuiombea taifa lao. Si jambo la kawaida. Na yawezekana kufika kwenu hapa Kigoma itakuwa ni mibaraka mikubwa. Kwa tunawakaribisha, karibuni sana. Karibuni sana Kigoma. Mtuombee.
Kubali kulipa gharama ya kuja